Sura ya 6 mstari wa 24 kuteremka hadi 27. Kisha nitasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza na pia nitasoma kitabu cha Marko. Nataka nisome kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 24 kuteremka nao. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, maana atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Nitakamilisha na mstari wa 25. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mule nini au munywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Kitabu changu cha pili ambacho nasoma, Wafalme wa Kwanza 16, Wafalme wa Kwanza 17, kumradhi, First Kings chapter 17 verses 12. Tusome mstari wa 12. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Kitabu changu cha tatu, kitabu cha Marko 11, Marko 11 mstari wa 12. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Nataka nihubiri, Mungu anisaidie, Mungu anisaidie, Mungu anisaidie, Mungu anisaidie. Unayesikiza unaweza ongeza volume mahali pale ambapo uko nyumbani, hata na jirani abarikiwe na injili hii asubuhi ya leo. Kazi niliyopewa nataka niifanye.